Aje ngumi tena.
Kwenye ngumi bwana Amos Mwamakula aliwashitaki Azam Media kwa kuchukua mawazo yake. Unaona, anakwenda mawazo, unajua haya mawazo, na jana tulikuwa na kamanda hapa, kamanda alizungumza kwa uchungu, inaonekana kuna idea zake nyingi zimewahi kuchukuliwa maeneo mengine, sio tu huko Azam na maeneo mengine tu, kwamba watu wanachukua sana mawazo ya watu, unashangaa tu jambo limeenda, mwingine anasema basi bwana.
Idea. Na yeye amehusika. Mengineo. Jambo limeenda.
Lakini Amos baada ya kupeleka wazo lake ambalo leo tunaona kitasa kinachopigika pale Azam, akasema hapana, mimi lazima niende kwenye vyombo vya sheria nitafute haki, na hatimaye anapaswa sasa kulipwa na kituo hicho milioni 250 kwa kitendo cha Azam kuchukua mawazo yake na kwenda kutekeleza, ila hali yeye ndiye ambaye alipeleka wazo pale kama proposal ya kufanya jambo na Azam. Sasa tumezungumza na Amos mwenyewe, tuanze naye. Tumewatafuta mpaka na serikali kwenye hili, na sasa hivi naambiwa ujumbe hapa, kuna mabondia wakina Mfaume wamekwenda kukutana
Ndio. Wanakutana.
Narcos Gym.
Narcos Gym pale
Okay, ili wajadili hilo jambo au wafanyeje?
wana kauli, si wadau na wao ndio hili na
Si ni wadau. Si wadau wa ngumi kwa sababu hizo vitasa si ni pamoja na wao.
Wanataka kuwasaidia Azam kulipa au?
No, wao wenyewe kama wadau wanataka kutoka na kauli.
Tuanze na Amos kwanza, huyu hapa.
Mimi nilipeleka wazo linaitwa Boxing Kazi Kazi, ni vipindi vya boxing 15 na proposal yenye peji takriban kama 5 kuelezea mtiririko, mabondia watakuwa wanahojiwa hivi, wanafuata majimu kwao, wanatamba hivi, and then tunaandaa event kila miezi, kila miezi miwili Tanzania na nje ya mikoa. Sasa walichofanya wao, hawakuniita mimi kwanza ambao nilipeleka hilo wazo, wakaita mapromota wengine wakafanya nao mawazo hilo, and then wakaanza kuandaa event na matangazo promo kama vile. Nikawauliza vipindi vyangu mimi nikabidhisha hadi drive hapa kwenye vipindi 15, wakaniambia vipindi vimepotea wanavitafuta. All in all, kabla ya kuanza mchakato wowote, kila kitu kinaeleweka. Msanii wa Bongo Flava anaimba nyimbo, anaenda kusajili wazo COSOTA. Kwa hiyo mimi hiyo wazo langu nilishalisajili COSOTA 2017, kipindi nakwenda kukabidhisha hadi drive na proposal yangu yenye tiririko yote ya boxing kama wanavyofanya wao. Nilishasajili jina Boxing Kazi Kazi na pamoja na programu yangu ya vipindi kama inavyoenda vitasa. Sasa baada ya kuniambia vipindi vimepotea wanavitafuta, nikapeleka demand note ya kudai kama milioni 750, wakaniambia wanavitafuta, and then nakuja kurudishiwa vipindi, umenielewa? Ikawa too late, ambao matangazo yanaonekana, promo na event zishaanza. Kwa hiyo kama ameshaanza kutumia wazo langu, nikaenda COSOTA kutoa hiyo lalamiko, wakaangalia mawazo yangu na ya Azam, wakasema hii ni common idea, ni mawazo mfanano. Sasa common idea ni mawazo mfanano, nikaangalia usajili wao ni 2021, usajili wangu ni 2017 na 2020 walishaanza kufanya na walinipa ahadi. Kwa hiyo nikaona tena wanaenda kusajili baada ya mimi kuandika demand note ya kudai fidia vitu vyangu ambavyo wameiba wazo langu. Mahakama ikaangalia jambo lishakuwa public hili, na waandishi kama hivi mnaniuliza ili mpate ukweli. Nakala ya hukumu kiongozi ninayo, ni swala la kukaa chini ndo niwaambie sasa nitawauzia bilioni 5 au bilioni 10 kuachana na hiyo 250 ambayo imefanya nini, iliyoamuliwa na mahakama.
Pengine mahakama imeamuru ulipwe lini, na kama ulipwe lini, umeshalipwa na mmeshafanya mawasiliano na Azam, namna gani unalipwa fedha zako?
Mahakama nasema nakala ya hukumu nasema siku 90. Siku 90 kuna two option, watie mzigo au wakate rufaa. Wakikata rufaa mzigo unaongezeka, wala hamna tatizo. Mahakamani alikuja bila karatasi lolote. Mjomba, hii ngoma ninao toka 2017 hadi mikataba alionipa nayo, mimi mzee nahifadhi vitu. Mnakuja mahakamani maneno matupu, uaminike kama neno. Ilikuwa ni swala la kukaa kimya bwana, 200 yako 50 hiyo. Bwana sikiliza, utatuuzia bei gani? Bwana bilioni 10. Bwana mama kuu achukua bilioni 7. Haya poa, mbapo mimi naenda zangu Amerika, nachukua green card ya Amerika, napumzika, namalizia uzee.
Kula leo
Yaani mtu akishapata hela hataki tena nchi.
tukipata hela tunataka green card.
Anaenda kupumzika. Anaenda kupumzika.
Sasa green card maana kakae huko basi tena huko. Atakuwa anakuja tu anadunda kama kitenesi.
Kwanza Mwamakula yeye alikuwa Brazil yule.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo anaonekana traveler siku nyingi. Kwa hiyo
Anataka akapumzike.
Bana.
B7 ni hela nyingi sana. Kwa akapumzike kule, huko atakuwa anakuja kutalii na ni nyumbani.
Kabla tukuja kwenye mjadala wenyewe, Gerson Msigwa, katibu wa wizara.
Nani?
Gerson Gerson.
Yes.
Okay.
Sio Grace, usiharibu majina ya watu bwana.
Okay, Gerson Msigwa, katibu wa Wizara ya Michezo amezungumza na sisi kuhusiana na hili kwa ukubwa wake, alafu tuje hapa mezani.
Yeah.
Kwanza nimesikia hiyo taarifa ambayo imetoka na msimamo ambao Azam wameutoa kupitia kwa mtendaji wao mkuu. Kwa namna yoyote serikali, kwanza tunatambua mchango mkubwa wa Azam kwenye ngumi. Lakini pili, jambo hili tunalifanyia kazi. Nimeshatoa maelekezo kwa Baraza la Michezo la Taifa BMT wakutane na wadau wazungumze muono mbele, way forward, nini tunafanya baada ya hapa. Lakini kwa namna yoyote ile hatuwezi tukaacha mdau mkubwa kama Azam aache kufanya jambo kubwa kama hili la maendeleo ya ngumi. Tumeshasema mara nyingi juu ya mchango wake mkubwa kwenye ngumi, na lilipotokea hili kwa sababu ni la kisheria, basi na sisi bila kuvunja sheria tutahakikisha tunaliweka sawa ili mchango wa Azam usisimame. Ni kweli wametangaza kwamba wanajiondoa, lakini tunaamini upande wa serikali kwamba tukikutana wadau wote tukalizungumza bila kuvunja taratibu za kisheria tunaweza kuliweka sawa na likakaa sawa. Na bahati nzuri tayari tumeshaanza kuzungumza nao. Kwa hiyo mimi naamini litakaa sawa. Tunaomba tu wadau watulie, serikali ipo, inatambua umuhimu wa huyu mdau, kazi kubwa aliyoifanya katika maendeleo ya ngumi na mpaka tulipofikia, na tunatambua madhara ya yeye kujiondoa yatakuwa ni nini kwenye ngumi. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza tukaacha mdau muhimu kama huyu akapotea bila sisi kufanya jambo lolote. Kwa wadau, mimi naomba watulie, jambo litatokea siku mbili hizi na tutawajulisha tumefanya nini.
Okay, sawa. Pengine ushauri kwa mabondia wenyewe, lakini pia kwa wadau wengine wa mchezo huu wa masumbwi kuhusiana na mambo kama haya ambayo yanatokea kiasi cha kupelekea mdau mkubwa kama huyu Azam Media kusema kwamba hato promote tena mchezo huu wa ngumi.
Kwa masuala ya kisheria yanabakia kuwa ya kisheria kwa sababu hili jambo limefika hapo kwa sababu kuna wadau walilifikisha mahakamani na vyombo vinavyofanya maamuzi ya kisheria vimefanya maamuzi. Sasa hilo mimi siwezi kuliingilia, wacha libaki hivyo hivyo kama lilivyo, lakini muhimu ni kwamba kama ambavyo nimesema siku zote, sio kwa ngumi peke yake, kwa michezo yote, iwe ni soka, iwe ni riadha, iwe ni karate, iwe ni judo, iwe chochote kile. Tuna changamoto kubwa ya kupata wadau ambao wana support michezo yetu. Kwa hiyo ni muhimu kwa sisi wana michezo tukiwemo serikali, pale ambapo mdau amejitokeza anafanya jambo ambalo lina mchango kwenye maendeleo, kuhakikisha mdau huyu hatumkatishi tamaa. Hilo ni jambo muhimu. Sasa mimi labda niseme tu kwa wadau wa ndondi, mimi naamini hili jambo linaweza kuwekwa sawa. Ni muhimu hili jambo tuliweke sawa. Kwa mawazo yangu mimi nadhani tunahitaji wadau wengi zaidi hata ya Azam. Kwa hivyo wale ambao wamejitokeza tuna kila sababu za kuwalinda kisha wanaendelea kutoa mchango wao, lakini tuna kazi pia ya kuvutia na wadau wengine waongezeke ili mchezo wetu uweze kukua zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona nachagua sana maneno kwa sababu hili jambo kwanza lina maamuzi ya kisheria ambayo lazima yaheshimiwe, lakini pia hili jambo pia lina madhara kwenye mchezo wa ngumi, na sisi serikali tangu jana kauli hizi zimetoka tayari tumeanza kufanya taratibu za namna gani tunaliweka sawa. Kwa nafikiri tukipeana muda kidogo tutakuwa tuna jambo la kusema kwa uhakika sasa kwamba jambo hili jamani, tumefanya 1, 2, 3 na sasa mambo yetu yanaendelea.
Okay, sawa. Juzi tulikuona huko Denmark, ulikuwa uwanjani unatazama mchezo ukiwa pia na aliyewahi kuwa kocha wa timu yetu ya taifa Kim Poulsen. Lakini leo nasikia uko Ghana. Bila shaka ni kuhakikisha Tanzania tunafanya vizuri na maendeleo ya mchezo wa soka na michezo mingine inakuwa zaidi.
Ni kweli tulikuwa na mwaliko wa muda mrefu wa kituo kinaitwa Right to Dream. Hiki ni kituo ambacho ni academy, ni kituo cha mafunzo ya wanasoka, wachezaji, wacheza mpira. Kipo Denmark, lakini Copenhagen pale Denmark.
Lakini kituo hiki kilianzia Ghana, Accra Ghana. Sasa walitualika twende kwa sababu hawa wenye hiki kituo wana nia ya kuja kuwekeza Afrika Mashariki. Wanataka kuja kujenga kituo, na ni kituo ambacho kinapokea wachezaji wakiwa na umri mdogo, chini ya miaka 16, kinawafundisha halafu kinawauza. Sasa tulipopata huu mwaliko na kuutafakari, ilikuwa tuwe tumekwenda muda mrefu, lakini tukaona sasa tuende. Lengo letu ni kwamba tuzungumze nao tuone katika nia yao ya kuja kujenga kituo Afrika Mashariki, na kusema kweli katika mazungumzo ya awali wameshakubali kuja kujenga kituo Tanzania. Tuone kwanza, tuone wanafanya nini, maanake wakati mwingine unaweza ukaambiwa jambo kumbe halipo. Umeambiwa tu na watoto wa mjini wajanja wajanja wamelitengeneza, basi na wewe ukaamini ukaingia kichwa kichwa. Kwa tumekuja kwanza kuona ili tujue kama kweli wanafanya kweli, lakini pia tunataka tuzungumze nao tuone katika dhamira yao ya kufanya hivyo, wanataka sisi upande wa Tanzania, serikali na TFF, wanataka sisi tufanye nini? Kwa hiyo nimekuja, niko mimi, niko na mkurugenzi wa masuala ya kiufundi wa TFF Bwana Oscar Mirambo. Ilikuwa tuwe na rais wa TFF Wallace Karia na katibu mkuu Wilfred Kidao, lakini kumetokea majukumu mengine kama mnavyojua. Mheshimiwa Rais Karia alikuwa Nairobi kwenye kikao cha CAF, na mengine yamemkuta katibu mkuu, wao wamebaki. Kwa mimi nimekuja na wataalamu hao wa TFF, wataalamu wa ufundi, tunazungumza nao kwa pamoja. Baada ya kutoka Denmark nimekuja hapa Ghana, tunakwenda hapa sasa, ndipo na kituo chao kikubwa ndio kilikoanzia kituo walianza kukijenga hapa kwa ajili ya kuangalia wachezaji wa kutoka Afrika. Wanawachukua, wanawaweka kwenye kituo, wanawafundisha, wanawatengeneza vizuri, wanawauza Ulaya. Hiki ndio kituo ambacho kinapeleka wachezaji kwenye timu zote unazozijua Ulaya huko, wenye asili ya Afrika wengi wanaotoka ukanda huu wa Afrika Magharibi wanapitia kwenye kituo hiki. Kwa hiyo na sisi tunataka kituo hiki cha Right to Dream kije kijengwe hapo Tanzania ili tuweze kuwa tunatengeneza wachezaji wa ukanda huo wa Afrika Mashariki hata kusini mwa Afrika, kwa sababu kinachukua mpaka wachezaji kutoka Afrika Kusini. Tuweze kuwa tunawauza nje. Kwa kufanya hivyo, kwanza tutakuwa tumewatengenezea wachezaji wetu channel, njia ya kupata soko nje ya nchi katika mataifa makubwa yenye soko kubwa la wachezaji, kwenye ligi zenye ushindani, kwenye malipo makubwa ya wachezaji Ulaya huko, Marekani, Japan, wapi. Hiyo moja. Lakini la pili, tutakuwa tumefanikiwa kutengeneza wachezaji wetu kwa ajili ya timu ya taifa, kwa sababu leo hii wachezaji wetu wa timu ya taifa hatujawa na academy na shule.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.